Akizungumza mara baada ya kufungua kongamano hilo, Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, John Jingu, amesema upendo, amani na umoja ni tunu kubwa katika taifa lolote. Hivyo Watanzania hawana budi kuendelea kuitunza tunu hiyo kwa kumwomba Mungu ili zoezi hilo liweze kufanyika kwa amani.
Ukienda nchi zingine, siku moja nilikuwa mpakani na baadhi ya nchi tunazopakana nazo, Waingereza wanasema una feel joto la nchi jirani, unapoona wakimbizi wanataka kuingia nini, ni shida. Sisi tunakaa hapa kwa raha. Hii ni tunu muhimu sana, lazima tuilinde.
Kwa upande wake, Askofu Dr. Godfrey Malasi amewahimiza Watanzania kutumia njia ya maombi katika kulinda amani na umoja kwenye kipindi cha uchaguzi.
Ili tuishi kwa amani na utulivu katika nchi hii au katika nchi tuliyopewa na Bwana Mungu wetu. Usilale bila kuombea nchi hii. Kuna mwanamke ananisikia hapa? Kuna mwanamke ananisikia hapa? Na hii ni kwa Watanzania wote. Maadamu tumetambua nguvu ya maombi, Mtanzania hata kama umechoka kiasi gani, haleluya, usiache kutamka jambo katika nchi hii kwa ajili ya nchi yetu hii.
Wadau mbalimbali waliohudhuria kongamano hilo wakabainisha umuhimu wa Watanzania kuilinda amani.
Katika hili zoezi zima haki itendeke. Ndio maana tunamwomba Mungu kila kitu kiende vizuri.
Swala la kuombea taifa na kuombea familia ni, na mimi kama mama nikaona tumebarikiwa kwenye kanisa letu. Kwa hiyo wamama wote huwa tunajumuika kila mwaka kushirikiana katika maombi.
Jamii ifahamu katika hili swala la uchaguzi linalokuja, hasa hasa tunaombea amani. Amani ni kitu kikubwa sana kuliko kitu kingine chochote.
Kongamano hilo ambalo limehudhuriwa na wanawake waombolezao kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar limelenga pia kumshukuru Mungu kwa kuliepusha taifa na janga la korona. PNC ya Rugarabamu, Star TV, Dar es Salaam.